Ni siku ya pili tupo katika mkutano ambao unaendelea, mkutano mkuu wa halmashauri kuu ya CCM hapa Dodoma, na tumebahatika kukutana na moja kati ya wageni waalikwa. Yeye atajitambulisha anaitwa nani, lakini pia atatuambia kipi hasa ambacho kwake yeye kimemvutia. Karibu sana mzee wangu, tuambie majina yako.
Asante sana. Mimi naitwa Rashid Rai, katibu mkuu wa chama cha wakulima maarufu Kiongozi Rai. Mimi ni mwalikwa katika mkutano, lakini kitu ambacho labda pengine nikasema kimenivutia ili tukio la mwisho la kikao hiki kwamba mkutano mkuu umependekeza kwamba leo wamalize kabisa kazi ya kuteua mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Zanzibar. Sasa kwangu ni hoja nzuri, na kwa sababu mkutano mkuu wa chama cha siasa chochote kile ndio kikao kikubwa katika chama chenye mamlaka ya kuamua chochote katika chama kwa mujibu wa katiba nyingi za chama ziko hivyo. Kwa hiyo sasa hivi tume break, tunapumzika, na wamepewa nafasi, kamati kuu yao wameipa nafasi waende wakaandae azimio kwa ajili ya kuthibitisha hicho ambacho mkutano mkuu kinaitaka. Mimi nimeona ni afya kwa sisi vyama vya upinzani, tunaona ni afya kwa sababu tunamfahamu mapema mgombea anayekuja ambaye tutakwenda kucompete. Ni nzuri sana kwa sababu huu ni mwaka wa uchaguzi, na kwa kawaida yetu pengine mwezi Oktoba ni uchaguzi mkuu. Kwa kama tunamjua leo mgombea wa CCM atakuwa huyu kwa upande wa Zanzibar na huyu kwa upande wa Muungano, sisi kwetu ni afya.
Nyinyi kama vyama vikuu, vyama vya upinzani, hamuoni kama kumpata mpinzani wenu ikiwa bado mapema itawapa nafasi ya nyinyi kujipanga? Ndio maana mnafurahia.
Ni nzuri tu, sio kujipanga tu. Na hiyo inaturahisishia kwa sababu ni hivyo, kwa sababu ukishamjua unaenda kupambana naye mapema, utatafuta video zake, hata watu wa mpira utatafuta video zake, utatafuta vitu vingi, utatafuta vya ambavyo vitakwenda kufanya challenge katika uchaguzi. Kwa hiyo sisi kwetu tumeona ni kitu kizuri walichoamua.
Wewe ni katibu mkuu wa chama cha wakulima AFP bila shaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katika sera ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akizisimamia ni katika sekta ya kilimo. Unadhani wewe kama katibu wa chama cha wakulima imefikiwa ama imeguswa kiasi gani sekta hiyo?
Mimi sio mimi tu, watu leo nchi nzima wameona. Nchi nzima wameona na taarifa kutoka Zanzibar, taarifa kutoka Tanzania bara. Kwenye kilimo hakuna kikubwa kilichoonyeshwa pale, kwa sababu wakulima bado ni maskini, wakulima bado hawana uhakika wa masoko. Hili lipo wazi. Wafugaji bado hawana uhakika wa masoko ya wanyama wao, lakini yale majosho ya kuoshea wa ng'ombe, hata wanaovua kwa maana ya wafugaji wale wa mabwawa samaki na uvuvi wa kawaida. Kwa upande wa Zanzibar angalau kidogo wamegusa upande wa uvuvi, lakini kwenye kilimo mpaka sasa bado ndio sekta ambayo inapokea kiasi kidogo sana cha bajeti ya serikali. Kwa hiyo kwenye kilimo wananchi bado, wakulima bado wana shida. Shida ya miundombinu kwenye kilimo ili bado ni changamoto kubwa, na mimi sijaona kama kuna kikubwa kilichofanyika hasa katika upande wa kilimo. Na tunaona hii kwetu sisi bado tuna nafasi. Kilio kikubwa kwa wakulima ni masoko, na pale hakuna katika taarifa zote mbili hakuna taarifa iliyoonyesha wazi masoko ya bidhaa za wakulima yako vipi. Mimi sijaona.
Ushauri wako?
Ushauri wangu sisi tunawatakia kila la heri. Watanzania wataona, kwa sababu muda unaongea, itafika muda tutazungumza.
Nikushukuru sana.
Asante.